Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila mashaka kwa mara nyingine tena leo tukiwa hadhiri hapa katika ofisi ya Babu Salaam Online TV tukiwa na mgeni wetu hapa Alhabibi ambaye atajitambulisha majina yake matatu, na leo tukisema kwamba tuko katika mfungo wa Ramadhani. Leo tutapata mengi kutoka kwa ndugu yetu ambaye ametutembelea hapa studio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina mimi ni Hashimu Hamisi Saleh, ni naibu wa Sheikh Twala katika Masjidi Shadhili.
Sheikh Hashim, karibu sana Babu Salaam Online TV. Naamini leo wapenzi watazamaji wa Babu Salaam watajifunza mengi kutoka kwako.
Naam.
Lipi la kuambia katika ujio wako wa Babu Salaam Online TV?
Ujio wangu na mada niliyokusudia kwa leo ni kuhusiana na swala la subra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pasina ya subra, ibada ya somo itakuwa ni mtihani na ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hiyo mada yetu inajikita kuhusiana na swala kubwa la subra. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwenye kitabu chake kitukufu, hakika si jinginelo Mwenyezi Mungu anawalipa wenye subra malipo yao yasiyokuwa na hesabu. Na haya malipo yasiyokuwa na hesabu ni pale aliposema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, as-sawmu nisfi sabri, saumu ni nusu ya subra.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio tukapata kwamba maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalipa wenye kusubiri malipo ya pasi na hesabu. Ni baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufahamisha subra imejengeka, inachukua nusu ya subra.
Sallallahu alaihi wasallam. Subira.
Wa sabru, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nisful imani, ndio nusu imani.
Allah.
Kwa hiyo hii hadithi mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ukiwa na subra, ukifunga unapata nusu ya subra, na ukiwa na subra unaingia unachukua nusu ya imani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo tunapata kwamba subra ina umuhimu zaidi kuliko kitu kingine. Kwa hiyo tunaona kwa sababu hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea utaratibu, pasina ya subra tutafeli mambo mingi. Mathalan, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inahitajiwa muumini awe na subra kwa kutumikia ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu malipo yake ni mudhaafa, yanapata nyongeza.
Marhaba.
Na kwa nini huyo mtu asubiri? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kwenye hadithi al-Qudsi anatueleza kwamba yatruku shahawatahu, muumini anaacha matamanio yake, wa tuamahu, na vile vile anaacha chakula chake, wa kila shay'in, na kila kitu anakiacha, li ajli, Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudsi, kwa ajili yangu mimi, asaumu li wa ana ajzu bi, saumu ni ya kwangu na mimi ndio mlipaji wa hiyo saumu. Sasa sabra ndo iliyobeba ili mtu apate kulipwa, kwanza asubiri, na asija akawa mtu akafeli baada ya kuona maisha labda mathalan hali ya hewa imekuwaje, hali namna hii, chakula nitapataje futari. Na ndio maana kwa kutokuhangaika na ile akisubiri, basi ataelekea, atafuata maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba mtu anapohitaji kufuturu atamru almaa, atafuturu kwa kutumia tende, na atakuwa ametumia, akikosa tende atatumia maji, atakuwa hapati kuhangaika, futari iko wapi, miogo iko wapi, gharama imekuwa ghali.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Kwa hiyo akiwa na subira atafaulu.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Tumesema hapa mada iliyokuwa mezani ni kwamba suala la subira ndani katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na huyu ambaye anazungumza hapa ni Fadhilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Hashim ambaye ndio naibu imamu wa Masjid Shadhili iliyoko hapa wilayani Kondoa. Ndugu yangu, nikushukuru sana kwa mada ambayo uliohudhurisha na vitu ambavyo ulivyovielezea. Ni kitu ambacho kwa kweli watu wengi hawavitambui ama watu wengi hawavitambui katika saumu. Umetueleza swala la subira. Subira inataka mambo mengi sana, na hasa ikiwa katika mwezi wa Ramadhan. Umetuambia hapa saumu ni ya Mwenyezi Mungu na mlipaji wa malipo hayo ni Mwenyezi Mungu. Sasa ndani ya saumu, katika vitu ambavyo ulivyoeleza subira, kuna watu hawana subira katika mwezi wa Ramadhani, lakini kuna maelekezo ambayo mtu anatakiwa kufuata ili aweze kupata ujira. Nikirudi katika vitu ambavyo vinavyopatikana katika mwezi wa Ramadhani, umetuambia hapa katika kipengele cha mwisho kwamba mtu anapotaka kufungua saumu yake, maanake amefunga mchana mzima, sasa anakwenda kuhitimisha kwa kupata ujira kwa kupata ujira.
Tayeb.
Sasa ufunguaji, na umetuambia Mtume ametuelekeza ima kwa tende ima kwa maji. Sasa kuna watu ambao kwa kweli wao wamejiwekea utaratibu wao. Pindi adhana inapoadhiniwa, kuna watu wanafungua kwa kuvuta sigara. Kuna watu wako staili hiyo, na kuna mwingine hafungui saumu yake. Hapo hapo tuko katika masuala mawili, na mimi unaendelea kunizingatia kidogo. Tumeeleza hapa kifunguo kilichokuwa bora ni tende ama maji. Sasa kuna watu wao adhana inapoadhiniwa, je, kifunguo cha sigara kinajuzu hapa? Lakini kuna mwingine adhana inaadhiniwa, amepatiwa maji na amepatiwa tende, lakini mtu huyu anasema wacha ni swali kwanza magharibi mpaka nikafungulia nyumbani kwangu au nisogeze sogeze mpaka saa 2 kasoro. Hii imekaaje katika mfungo wa Ramadhani Habibu?
Naam, katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, sigara kwanza ni haramu, japo wengine wanasema ni makruh. Atakapokuwa mtu ameshinda na somo na hatima yake akawa akaamua kutumia sigara, lazima alewe, anaingia kwenye kulevya. Sasa akishalewa, utamuona mvuta sigara kwanza anaanza kupepesuka. Kwa hiyo ameshaingia system ya kuweza kuharibu afya yake, na ndio maana hata wataalamu wa kiafya wanasema kwamba sigara inaathiri afya.
Allah.
Kwa hiyo mtu anatakiwa nini? Alinde afya yake. Na kwa nini alinde afya? Asihatu aghla min kulli shay'in, afya ndo ina thamani zaidi kuliko kitu chochote. Sasa kinachotakiwa kwanza yeye aanze na tende. Na kwa nini atumia tende?
Naam, naam.
Tende huwa inamfanya mtu apate nguvu na inakuwa na sukari na inamtia joto. Ndio kilichopelekea Maryam alipokuwa amejifungua Nabii Isa alayhi salatu wasalam, ilibidi yeye aambiwe kwamba atikise lile shina la mtende. Baadhi ya mufasiri wanasema lile shina la mtende lilikuwa limekauka, alipokamata tu ihdharat, likawa limekuwa la kijani.
Ya salam.
Baada ya kuwa kijani, pale pale likaanza kutoa maua na kutia wale mbegu, na hatima yake yakapatikana matunda ile iva ya tende, akawa amekula ili aweze kupata nguvu. Hii ni kuonyesha kwamba Maryam alikuwa ni wali min awliya illah, ni miongoni mwa walio wa Mwenyezi Mungu, ambayo ndio sababu ilikuwa inaonyeshwa kwamba karama zake zikoje. Katika mambo ya makarama, basi mmojawapo Maryam alikuwa ni mtu mwenye karama. Kwa hiyo mtu ambaye inapoadhiniwa adhana ya salatul maghrib, anachotakiwa ni afanye haraka ya kufuturu. Sababu ya kufanya haraka ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu huwa mwanadamu anayefunga anapata furaha mbili.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inda iftari, wakati wa kufuturu kwake huwa anafurahi, wa inda liqai rabbihi, na wakati wa kukutana na Mola wake atakuwa yeye ni mwenye kufurahia.
Allah.
Kwa hiyo hivi vitu viwili hivi anatakia avipupie, kwa sababu ni miongoni mwa furaha inayopatikana baada ya kunani ya kwanza kufuturu. Aanze na tende. Tende ikosekana atumia maji. Na kwa nini atumia maji? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema amejalia kila kitu, waja'alna minal ma'a kulla shay'in hayy. Mwenyezi Mungu amejalia kutokana na maji kila kitu kinapata, aweze kulowanisha koo lake na mishipa ili iweze kukaa vizuri kwa ajili ya kupokea chakula au kinywaji baada ya kushinda na njaa kwa muda mzima.
Shukrani sana upenzi wa watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Tumesema hapa ni mambo yanakwenda sawa sawa kweli kweli kwa fadhila Sheikh Al-Habib Sheikh Hashim hapa akituambia mambo muhimu kabisa ambayo unataka kuzingatiwa, ambayo wewe umebahatika kufunga saumu hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jambo la mwanzo alosisitiza Al-Habib ni uhakikishe maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam unayafuata. Usifuate maelekezo unayotaka wewe mwenyewe. Kitu kilichokuwa bora ambacho kinafaa kufunguza saumu yako, maana yake muda kufuturu. Sasa ufungue saumu yako kwa kupitia tende ama kupitia maji. Hivi vitu viwili. Hayo mengine unayoweza wewe hayako kwenye dini, utaharibu saumu yako. Lakini jambo la pili akatuambia hapa katika vitu ambavyo mwanadamu anafurahia, jambo la mwanzo ni kufuturu pale, kuwahi kufuturu maana yake na kukutana na Mola wake. Sasa wewe ambaye unafuturu ama unafungua saumu yako saa 2 kwa kuonesha ujemedari, Dini haitaki staili hiyo. Dini inataka maelekezo, fuata utaratibu. Alhabibi, twende moja kwa moja katika kumalizia majambo yetu. Leo umetupa jambo kubwa sana la subira, na ndani katika mwezi mtukufu Ramadhan kuna mambo mengi sana ya kufanya. Tukigusia katika upande wa tarawehe, tarawehe inapatikana kwa mwaka mara moja na ni mwezi huu wa Ramadhani peke yake, lakini ndani yake kuna mambo mengi. Watu wanakimbia, Ramadhani bwana inayokuja hapa sasa, tarawehe hii bwana nayo taswali siku zote bwana, mimi bwana wacha ni swali siku mbili tu natosha. Nimepata sunna ya tarawehe ama nimepata sunna mwezi wa Ramadhani. Kuna watu hawajui faida ya Ramadhani. Hebu tueleze tarawehe faida yake hasa ni ipi, ili wapenzi watazamaji wa Babu Salam wasikwepe, hasa Waislamu wenzetu ambao wako ndani ya mfungo wa Ramadhani, wasikwepe hii fadhila. Tueleze ubora wake katika tarawehe Alhabib.
Naam, umuhimu wa swala ya tarawih kwanza ni kuistarehesha nafsi, na ndio maana maimamu wetu imepangwa swala ya tarawehe ikawa baada ya kuswali raka mbili kuna uradi unapita ili kuistarehesha ile nafsi.
Mashaallah.
Swala ya tarawehe inamtengeneza mtu kuwa mcha Mungu, kwa sababu mcha Mungu hapandi kwa fardhu, anapanda kwa sunna.
Allah.
Sasa ili ajue kwamba umuhimu wa salatu tarawehe ni yeye kuweza kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili miezi ile ambayo aliyokuwa ameikosea basi yuko katika utakaso, kwa sababu sheitani ameshafungwa. Kwa hiyo swala ya tarawehe ina umuhimu sana, na ndio kilichopelekea Umar ibn Khattab radhiallahu anhu kuifanya iwe ni jamaa msikitini, baada ya kuwa kila mmoja alikuwa akiswali peke yake.
Radhiallahu anhu.
Na alipoulizwa kwa nini unakusanya watu waswali tarawehe, akaambia hii ni bid'atun hasana, ni katika mambo ambayo ni bid'a iliyokuwa nzuri, badala kila mmoja ajiswalie vyake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali siku tatu, akaona lile kundi la watu isije ikawa faradhi, akaamua kurudi nyumbani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa Umar ibn Khattab kwa uoni wake na mtizamo wake, ili watu wakimbilie kheri, kwa sababu kinachokimbiliwa nini? Ni kheri. Faliyatanafasil mutanafisuna, watu washindane kushindania kheri. Ukiacha swala ya tarawih ukaona kwa sababu unaweza ukajipata Ramadhani inarudi, Muislamu harudi. Muislamu inaweza ikafika baada ya Ramadhani akafa, Ramadhani itakuta watu wengine ambao watakayekuwa na umuhimu na kuitumia Ramadhani. Kwa hiyo mchango wangu, kila mmoja ajishimu haya masiku ambayo ni 30 ayakimbilia, kwa sababu analipo miezi 10.
Allah.
Akija akifunga zile sita Shawali miezi miwili, anakuwa na mwaka mzima amemtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni muhimu waumini wakaona umuhimu wa kuwa na ibada ya mwaka mzima, yuko kwenye ibada, sio tena anakula chenga ndani ya mwezi wa Ramadhani kama anamkomoa mtu.
Allah.
Idha waqafta nafsaka fi maqami tuhuma, ukijiweka wewe sehemu ya lawama, fala talumanna man asabi dhanna, usije kumdhania vibaya naye kulaumu.
Allah Allah Allah.
Kwa hiyo tunaombeni wafungaji wetu wawajibike na ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wapate darsa kwa viongozi, waeleweshwe, wasikimbia kwenye karata na kwenye zumna, kwa sababu wanaenda kupoteza muda. Aelewe anapoteza uhai wake na maisha yake.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Tumesema hapa ni tuko Babu Salaam Online TV, na hapa tukiwa na mwamba Alhabibi hapa Sheikh Hashim ambaye ndio naibu imamu wa Masjid Shadhili hapa katika wilaya ya Kondoa. Kwa kweli tumepata faida kubwa sana Alhabibi, Mwenyezi Mungu akubarikie na Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Na kwa kweli umetoa faida kubwa sana. Umetoa faida kubwa na wengi leo wamepata faida kwa kupitia ujio wako katika Babu Salaam Online TV. Katika kipengele hicho ulichokizungumza Alhabib, kuna kitu kinaitwa fadhila katika mwezi wa Ramadhani, na hasa nikizungumzia katika upande ambao Mwenyezi Mungu amewapa watu uwezo. Lengo langu na kwenda katika upande wa kuwasaidia watu katika mwezi wa Ramadhani. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa nafasi, wanakula vyakula mpaka wanamwaga, lakini kuna wengine hawana chakula, wanahitajia vitu ama vyakula mafutari kutoka kwa Waislamu wenzao. Kuna wengine hawajui ubora wa masiku haya na ubora wa kumfuturisha mtu. Mwingine anaweza kakaa nyumbani kwake akala yeye na familia yake, futari ikabakia na akaimwaga, na kumbe kuna watu wanahitajia vitu kama hivi.
Unazungumziaje suala hili la kumfuturisha mtu katika mwezi wa Ramadhani? Anapata nini mwenye kumfuturisha yule mtu aliofunga?
Tayeb. Kwa yule ambaye anamfuturisha aliyokuwa amefunga, anapata malipo yanayolingana sawa na malipo ya yule mfungaji. Faida ya kwanza. Pia chakula anachotaka kutumia kwa mafundisho ya dini, wanatakiwa wale wenye nafasi na uwezo wawaulize wataalamu nani anatakiwa apate nini kuhusiana na uwezo aliyokuwa amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na chakula, utaratibu wa chakula tumeelekezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kilu tuamakum, chakula chenu pimeni, sio mnapika tu mpaka vyakula vinaharibika na mnavitupa. Lakini wakiwaona wataalamu wa dini, wana wanafunzi wa madrasa wapo. Anapotaka mtu kufuturisha, afuturishe wale ambao watu hawamuuzi kwanza Mwenyezi Mungu. Sio watu ambao wamekaa kisela alafu ndo anaanza kuwapelekea vyakula wakati amesahau watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Miongoni mwao ni wanafunzi, miongoni mwao ni walimu wa madrasa, maisha yao si mazuri. Kwa hiyo walimu wa madrasa na wanafunzi wao wanatakiwa, kama ni mtu mwenye kutaka kufuturisha, akawafuturishe, aongee na mwalimu ili ajue kwamba utaratibu wa kuwafuturisha unakuwaje. Na hawa watu wenye nafasi waelewe ile ni dhamana tu Allah amewapa, ile ni dhamana tu amepewa. Sasa kama ni dhamana, waitumie kwa kufuata maelekezo ili nini, wasija wakakosea baadaye wakawa wenye kudhibiti. Na katika kuwafuturisha wale waliokuwafunga, hairuhusi ukamfuturisha mtu tena unamchukua na kamera alafu unamwanika. Utakuwa umemtia udhalili kwa kile chakula ambao ulichompa, kwamba unamsambaza. Unaona, hawa ndio niliofuturisha mimi. Utaratibu kwenye dini haupo. Awapelekee chakula wale wamshukuru Mwenyezi Mungu, yeye atatarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuandaa futari alafu unachukua na picha alafu unaanza kuwamulika kuonekana namna gani wanavyokula, namna gani wanavyogombania, ni kwenda kuwatia watu udhalili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuwaombe wale ambao wenye uwezo kwanza waone wataalamu ili sadaka zao ziingie mahala ambapo ni pazuri zaidi na hawatajutia sadaka zao.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Tumesema hapa kwamba mambo yanakwenda sawa sawa, na huyo ni Fadhilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Hashim akieleza kwa ufasaha, akieleza kwa msisitizo kwamba katika mwezi mtukufu Ramadhan usiache kumfuturisha hata mtu mmoja. Fadhila yake ni kwamba utakayemfunguza mmoja ukamfuturisha mtu mmoja, thawabu ni sawasawa na mtu aliofunga. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tuwe ni miongoni katika watu ambao wenye kupenda kheri kama hizi ambazo zinazoendelea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhabibi, nimalizia katika kipengele changu. Tumezungumza mambo mengi na hasa mengi yaliyozaa katika mada yetu sisi ni suala la subira. Subira imekwenda ikaleta mambo mazuri sana kama tulivyosikia hapa. Tuko katika mfungo huu wa Ramadhani na hasa tukiwa katika kumi hili la kwanza, kumi la rehma. Kuna watu hawajui kwa nini limeitwa kumi la rehma, kwa nini limeitwa kumi la maghfira, kwa nini limeitwa kumi la itku minan nar, kuachwa huru na moto. Walau basi ukatupa faida kidogo kuhusiana na haya makumi matatu: rehma, kusamehewa madhambi na kuachwa huru na moto. Kuna watu hawajui. Na katika hayo makumi matatu, lipi ambalo unaweza kuomba katika kumi la kwanza ukapata hiyo rehma, maghfira na kuachwa huru na moto? Alhabib
Tayeb. Kumi Ramadhani imegawanyika katika makumi matatu. Kumi la kwanza ambalo ni kumi la rahma, ambayo ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo rahma inatawala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu mashaitani watakuwa wamefungwa wote na milango ya peponi imekuwa imefunguliwa. Kwa hiyo sasa ni jukumu zile rahma zinaposhuka kwa ummati Muhammad sallam, kila mmoja ajue kwamba yuko ndani ya rahma, hayuko ndani ya adhabu. Maghfira ni wakati wa kumuomba sana msamaha Mwenyezi Mungu, kwa sababu msamaha anapomuomba mtu anafutiwa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umma wake ufutiwa madhambi baada ya kuwa amejutia mtu na akatubu. Mwenyezi Mungu akaambia kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akitubia mtu kwa mwaka kabla hajafa, anasema aghfir lahu, ninamsamehe yule mtu. Mtume Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia mwaka ni muda mrefu, inawezekana akateleza tena hapa katikati. Akaambia walau bishahari, japokuwa kwa mwezi huu mmoja nitamfutia madhambi. Maghfira, tunazungumzia maghfira. Akasema mwezi ni mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema walau bi usbu'i, japo kwa wiki, akatubia kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anafuta madhambi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hata wiki ni mbali sana.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu akaambia walau bisaa, japokuwa kwa saa moja, akatubia kwa Mwenyezi Mungu, Allah anafuta madhambi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kumdadisi Mwenyezi Mungu, akaambia saa ni muda mrefu. Mwenyezi Mungu akaambia walau biyaumin, japo kwa siku moja. Lakini mwisho Mwenyezi Mungu akaambia walau bihulqumi, japo roho itafika kwenye mishipa ya shingo na fahamu mtu hazijamtoka, akajutia akarudi kwa Allah, fahamu zake zio vizuri, Allah anamfutia. Kwa hiyo kumi hili la kuachiwa, la kufutiwa madhambi la pili ni muhimu sana mtu akaleta istighfari, na ndio maana sisi ambayo Ahlus-Sunna wal Jamaa tunaleta nyiradi ndani ya msikiti, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Tunaileta kwa sababu ndio maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumi la mwisho ni itqu minan nari, kuacha huru na moto. Mtu umekuwa msafi baada ya kutumikia mwezi mzima wa Ramadhani, mwisho unaachwa na nini? Na huru na moto.
Shukrani sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Haya ndio mambo ambayo yanaendelea hapa katika Babu Salaam Online TV. Tulikuwa naye ndugu yetu hapa Ustadhi Hashim ambaye ametueleza mambo mazuri sana, sio mambo kukosa ndugu yangu katika kujikithirisha kufanya mema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeelezwa hapa mwezi wa Ramadhani umegawanyika katika makumi matatu ama katika makundi matatu. Jambo la mwanzo akasema ni rehma. Unaachaje kutafuta rehma ya Mola? Kujikuta katika ama kujitafuta katika kheri. Rehma ya Mwenyezi Mungu imegawanyika sampuli yake kama tulivyoambiwa hapo. Kumi la mwanzo ni kumi la rehma, na kumi la pili ni maghfira, watu waendelee kumwomba istighfari kwa madhambi tuliyoyafanya. Lakini kumi la tatu ni kuacha huru na moto watu. Sasa pale baada ya kuwa umepata rehma na maghfira, hakuna lingine kupata kwa Mola wake bali ni kuachwa huru na moto. Ndugu yangu, nimalizie kipindi changu. Lipi la kusisitiza katika mwezi mtukufu Ramadhani Waislamu kufanya ili tuweze kumaliza katika kipindi chetu?
La kumalizia, tujikite kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliposema kwenye hadithi yake tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kullu hasanatin bi'ashri amthaliha, kila jema moja atakalofanya mtu analipwa kwa mfano wake 10, ila 700 dha'ifi, mpaka ziada ya nyongeza 700. Asomu li, Mwenyezi Mungu akamalizia somo ni ya kwangu, wa ana ajzu bi, na mimi ndio mlipaji. Kwa hiyo siri ya somo ni baina ya muumba na mja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio anayejua huyu kafunga au huyu kachapia. Wako ambao wanachapia mchana mwezi wa Ramadhani, kahisi utamuhisi alivyovaa kafunga, kumbe yeye hajafunga. Lakini ili julikane, siri ni baina ya mwenye kufunga na muumba, ndio anajua. Kwa hiyo usia wangu ni kwamba watu wajue kwamba kila anapofunga somo mlipaji ni Allah peke yake. Hizi nyingine zinajulikana. Ukifanya ibada basi unalipwa 1 kwa 10. Ukitoa sadaka unalipwa 1 kwa 10. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani biashara inageuka. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, swala moja ukiswali mathalan kwa swala ya dhuhuri unalipwa 70 na inazidi kuendelea. Sasa kama unalipwa ibada nyingi namna hii, thawabu nyingi namna hii, ina maana utakuwa umefaulu katika maisha yako na dunia yako, kwa sababu umekuwa umefuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu na maelekezo aliyotuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shukrani sana wapenzi watazamaji. Haya ni mambo ambayo amemalizia ndugu yangu hapa Fadhilatu Sheikh Hashim. Tunakushukuru sana alhabibi. Na kutokana na wakati tulionao, na tutakuomba kwa mara nyingine tena, kwa sababu upana wa Ramadhani ni mkubwa sana. Na tutakuomba katika kipengele kingine ambacho tutakuja kufanya na wewe ama kuja kuwaeleza wapenzi wa kheri, wapenzi watazamaji, ni pale ambako tunapozungumzia kwamba Mwenyezi Mungu ametoa wasaa katika mwezi wa Ramadhani. Kuna wako wenye maradhi, kuna wako kadhaa kadhaa, sheria imeweka wazi. Kuna watu wameruhusiwa kula mchana wa Ramadhani, lakini kuna wengine katika kipengele kingine kimezungumzia kwamba kuna watu ambao wanauza vyakula mchana wa Ramadhani, wengine wanafanya biashara Ya kuwalisha watu. Tunahitaji tuje tupate faida hii. Tutakukaribisha kwa mara nyingine tena kwa ajili ya mada muhimu kama hii. Tuwashukuru sana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV. Hapa ndipo tutapokuwa tumefikia tamati baada ya kusikiliza mambo mazuri kutoka kwa Fadhilatu Sheikh Hashim, imamu msaidizi wa Masjid Shadhili iliyoko hapa wilayani Kondoa. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.